Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Swala lililotokea mwaka jana, labda kwa kifupi sana, siku ambayo ulitekwa na watu wasiojulikana ilikuwaje?
Unajua huwa mimi naamkaga asubuhi mapema sana na saa 11 huwa nasali na alafu ndio natoka, huwa naendesha gari mwenyewe, huwa naenda mazoezini. Kwa siku hiyo ilitokea hivyo hivyo, nimeamka, nimesali, nimevaa nguo zangu, nimewaamsha watoto wangu na wao pia wasali. Basi nimeingia kwenye gari. Kufika pale kwenye gym tayari nilikuwa nimefika kwenye saa 11 na dakika 20 hivi. Kwa kuwa gym inafunguliwa saa 11, kwa hiyo tayari kuna movement fulani pale. Kwa hiyo nilijua kwamba kuna gari nyuma yangu ambayo imeingia baada yangu. Basi nimepaki gari na pale kuna maaskari ambao wananiwekea specific parking karibu na mlango wa gym. Basi nimepaki gari, yani kufunga mlango tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask za nyeupe,
Wamefunika nyuso zao.
wamefunika uso, wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hao watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo. Of course nilikuwa na saa ambayo ni Fitbit. Ilikuwa naweza kuwa ina track, lakini wamechukua, wameitupa, wamenivua nguo, wamenifunga miguu na mikono. Na kabla ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nilishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hawa watu walikuwa na mabunduki wananiwekea, we kaa kimya, wananiwekea bunduki juu ya tayari wameshanifunga uso.
Wamekufunga uso sasa hiyo hapo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana, kwamba hao watu wanaweza kuniua muda wowote. Kwa hivyo nimekaa kimya na nimewasikiliza na nilikuwa hapana, walikuwa wanaongea lugha yao.
Na wanaongea Kiswahili au lugha gani hapo?
Ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa ni geni. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa ili niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini, kunifumba macho for 9 days.
Kwa hiyo walivyokutupa chumbani, chumba na godoro, walikufungua ukaendelea bado kuendelea umefungwa.
Hapana, nimefungwa na wamejaribu sasa. Hapo ndio kwa kuwa kulikuwa na foronya. Kwa hivyo hiyo juu ya foronya sasa wameanza kutumia hiyo masking tape ili waweze kuziba chochote ambao labda nilikuwa naweza kuona kidogo.
Kwa hiyo maelekezo ya kukuambia labda ukae kimya, usipige kelele au walikuwa wanasema kwa Kiingereza au
Tulikuwa naongea Kiingereza, na baadaye walikuwa wananifunga na hiyo masking tape ambayo nilikuwa inaniumiza kichwa changu, na nilikuwa naomba sana kwamba jamani, hapa mnaniumiza, mimi siwezi kuona wala sitaki kuwaona. Kwani nilijua kwamba kama nikiwaona hao watu wanaweza kuniua.
Kwa hivyo nilikuwa nafuata maelekezo tu. Kwa hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, mimi walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwani kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa siwezi kulala, na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma maanake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow ilikuwa napata tatizo. Ukilala tu dakika 5, dakika 6, unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Nikijaribu kukaa, kwa nini kukuwa na ukuta fulani? Na unajua kwamba usipoweza kuona, Mungu ametujalia sisi wanadamu kwamba sensi zako zingine za kusikia na kadhalika na kunusa zinakuwa alerted zaidi. Kwa hiyo nilikuwa najua kulikuwa na ukuta. Kwa hiyo mara nyingine nilikuwa napenda hata nikae, lakini wakisikia tu mimi kidogo tu nimegeuka, wanaanza kunitisha, utakuwa
Kwa kulikuwa na mtu anakaa na wewe chumbani.
kulikuwa na watu wawili full time ambao walikuwa wanakaa na mimi chumbani full time. Yaani usiku walikuwa nalala, nilikuwa najua kwamba wanaenda wanafunga mlango na baadaye wote wawili wanaongea kwenye lugha yao, mimi niko pale. Mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini pia kwenye dini ya Kiislamu sisi tunasema tunafanya istighfar. Kwa unaanza kufikiria mabaya ambayo umefanya na unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa nini nilishaanza kuona kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa kwamba sitaweza kutoka salama na kwa mwisho wangu wa maisha unakaribia. Kwa hivyo, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia. Kwa hiyo nimejaribu sana kublock fikra ya kufikiria watoto au familia. Lakini nilikuwa nafikiria Watanzania, nilikuwa nafikiria watu wangu wa Singida, na nilikuwa namuomba tu Mwenyezi Mungu. Yaani tuseme kwamba kitu kimoja kimenisaidia ni faith na imani.
Imani yako.
Na nilikuwa sijui nini kinachoendelea nje. Nilikuwa najua kwamba lazima watu watakuwa wananitafuta, lakini wao walikuwa wanasema hapa mtu hawezi kupata. Na hapa yani walikuwa
Na hapo ulikuwa bado huna nguo alishaku.
yani sina nguo, wamenipa tu kikanga, yani kipisi ya kikanga ambayo nimekuja kujua baadaye kwa nini ndio nilifunga nayo, ambayo nilitoka siku ya kuniacha walinipa ile kanga ambayo nilikuwa nimetumia kujifunika muda wote.
Kwa ulikuwa umelala tu kwenye godoro hapo.
Ndio.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanya biashara na umeshawahi kufanya kuwa mwanasiasa, ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa, ulikuwa unahisi nini?
Ndio. Ndio. Unajua kwenye nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko kwamba unaanza kumfanyia mwenzako mabaya kama haya. Na Watanzania kwa ujumla ni watu wastaarabu, ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa sijui kwamba hao watu, of course fikra ya kwanza ilikuwa hao watu walikuwa wanataka ransom, walikuwa wanataka pesa. Na nilifika hiyo siku ya kwanza asubuhi, yule jamaa akapigiwa simu. Kupigiwa simu nimeongea naye, amesema kwamba bwana Mohamed, wewe ni mtu tajiri. Kwanza kaniuliza tunataka tuongee kwenye Kiingereza au tuongee kwenye Kiswahili. Mimi nilimwambia bora tuongee kwenye Kiswahili, lakini yeye akasema ehe, lakini hapa tunaongea Kiingereza.
Huyo mtu kwenye simu sasa.
Hapana, amesema you can speak good English, so let's speak English. Ameniambia bana, fikiria utatupa shilingi ngapi? Mimi nimwambia jamani, mimi hapa mmenikamata nyinyi, labda nyinyi mniambieni mnataka Ngapi? Anasema basi wewe sasa hivi kwanza tutakupigia baadaye. Kwa hivyo kakata simu.
Hiyo ni siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Bana, Alhamisi, siku ya Ijumaa, yani Salim, tuseme masaa 24 ni kama mwezi. Imefika hiyo Ijumaa, nilijua kwamba nimeanza kujisikia vibaya. Kwa nini? Nilijua kwamba hapa sasa mambo ya pesa hayawezi kufanyika kutokana na weekend. Financial markets, banks zote zimefungwa na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba hapa nipo, of course kila mara na hope kwamba bana mimi hapa nitatoka. Imefika hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatano yule jamaa kapiga simu, lakini alikuwa mtu mwingine. Mimi nimeongea naye, nimemwambia bana, mimi hapa nimefungwa macho, I'm incapacitated, siwezi kufanya chochote. Kwa nini wewe usimtafute mwanafamilia wangu ili mimi niweze kuongea naye na baadaye kwamba chochote ambacho mnataka basi mpate na mimi niachie. Kwa nini hapa mimi na wakati mgumu sana. Unajua ilifika, unajua ukishafungwa macho tuache kwamba unajua kuna mtu ambaye unaweza kumfunga kwenye chumba Salim, alafu umwambie kwamba hauwezi kutoka hapa. Hapo hapo kwanza mwanadamu anaweza kuchanganyikiwa. Yaani yeye yuko huru ya kutembea kwenye hiyo chumba, lakini anaambiwa kwamba haruhusiwi kutoka kwenye hiyo chumba. Sasa mimi baada ya siku 4 siku 5 nishaanza kufikiria kwamba mimi macho yangu hayawezi kuona, na frustration ilikuwa imefika very high. Kwa nini kila mara walikuwa wakinitisha, mfano wanaweka bunduki kichwani mwangu wanasema utakuua. Ilifika mahali nilimwambia basi niue. Kwa nini kulikuwa na frustration? Nilijua kwamba nisha give up na maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana.
Kwa hiyo hamkuweza kukubaliana kiasi cha pesa na hakuwasiliana na familia yako.
Yaani hatujaweza. Na mimi nikwambia ukweli kwamba ni sisi familia haijatoa pesa yoyote. Kwa nini? Kwa nini kwanza familia ingepata kujua kwanza kwamba Mohamed bado yupo. Sasa watajuaje Mohamed yupo? La kwanza labda waongee na mimi, au la pili wanaweza kumuuliza swali yule mtekaji kwamba muulize Mohamed hiki hiki na hiki. Akijibu tutajua kwamba huyu mtu bado yuko hai. Lakini ukweli kwamba siku wameniacha, sisi hatujatoa pesa yoyote. Na mimi nikwambia ukweli, yani mimi na deni na Watanzania. Kwa nini na deni na Watanzania? Kwa nini mimi mke wangu nishatoka, cha kwanza alikusanya yale magazeti. Na unajua Tanzania tuna magazeti mengi sana. Kuna magazeti ya udaku, kuna michezo, lakini kuna hard news. Unajua jambo likitokea kwenye dunia au kwenye nchi, utaona siku ya kwanza unawekwa kwenye ukurasa wa kwanza, siku ya pili ukurasa wa pili, siku ya tatu ukurasa wa tatu, siku ya nne watu wanasahau. Lakini nikuambie kwamba siku 10 hizo au 9, kila siku nimeona kwamba watu walikuwa wananiulizia na walikuwa wananiweka kwenye ukurasa wa kwanza, Mohamed yuko wapi, Mohamed yuko wapi, la kwanza. Lakini la pili ni washukuru wanamitandao walianzisha hii hashtag kwamba bring back our Mo au where is Mo, bring back Mo. Yani ni washukuru sana sana kwamba hao watu wamejitolea, wametumia muda yao kupaza sauti na wameweka pressure kubwa sana, kwamba kulikuwa na pressure. Mimi naona kwamba wale watu ambao waliniteka, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anawapa taarifa nini kinachoendelea nje. Kwa hivyo hili ni la pili. Lakini la tatu, Salim, mimi nikwambie nchi yetu Tanzania ni watu milioni 55. Tuna utofauti mwingi, tuna utofauti wa kabila. Mimi mtu wa Singida, mimi Mnyaturu, lakini kuna Wakuria. Kwa hivyo kuna utofauti wa makabila, lakini kuna utofauti wa dini. Mimi Muislamu, wengine Wakristo, lakini unaona kwamba makabila mengine wameniombea. Dini, watu wameomba makanisani, wameomba msikitini. La tatu, kwamba mtu anaweza kusema kwamba unajua issue ya indigenous, kwamba Mohamed labda sio mwenzetu, Mohamed asilia yake labda anatoka Uhindini, lakini Watu wa Tanzania wamekuja pamoja na wameniombea, lakini pia mimi ni CCM, kuna wengine wako opposition, mwingine yuko Tadea, mwingine yuko CUF, lakini wote walikuja pamoja kama Watanzania na kuniombea, hata kama tumekuwa na utofauti wa itikadi. Lakini pia niwashukuru wana Simba, lakini pia niwashukuru wana Yanga. Kwa nini nimeona kwamba wana Yanga pia kwa namna moja au nyingine wamejitokeza kwa wingi, mpaka kulikuwa na cartoon moja kwamba kulikuwa na picha yangu na kuna Simba na kuna Yanga wameshikana, walikuwa nalia. Maana yake nini? Kwamba tuna utofauti mwingi, lakini utofauti mkubwa kabisa, Salim, ni kati ya wale ambao wanacho na wale ambao hawana, between the haves and the have nots. Nikwambie Salim kwamba kitu ambacho kimenigusa kuliko yote ni leo mtu maskini, leo Mohamed tajiri katekwa yeye. Mtu maskini anaweza kusema kwamba yeye anamhusu nini, lakini hawa hawa watu maskini wamejitokeza kuniombea. Na mimi nikwambie kitu kimoja, leo hii mimi nipo hapa mbele yako ni dua ya watu na dua ya Watanzania na dua ya watu duniani. Kwa hivyo mimi nikwambie kitu moja, na deni kubwa sana na nchi yangu na wewe kama unajua kwamba kuna initiative ya Bill Gates na Warren Buffett, The Giving Pledge, wapi mimi mwenyewe nimesign kwamba nusu ya mali yangu nitagawa kwenye kusaidia watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.